Naam, ni kushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Hii ni Morning Trumpet. Baada ya taarifa habari, utabiri wa hali ya hewa na mapumziko mafupi, sasa tunaendelea na sehemu nyingine ya Morning Trumpet na ni mapitio ya magazeti, tukiangalia habari gani ambazo zimepewa uzito. Nikiungana naye hapa Sophia Kilumanga. Habari ya asubuhi.
Salama, mambo.
Ulifuatilia harusi ya Kiba?
Ah, yeah, nilifuatilia.
Iliwekwa katika namna ambayo huna kisingizio.
Una namna ni muda ule ambao unakuwa uko relaxed. Unaweza ukasema ngoja nitupie kidogo
Maana hata kama hauko kwenye TV unaweza ukaangalia kwenye application yako.
kwenye simu. Hiyo ndo the good thing about Azam TV.
Naona iliteka kidogo Afrika Mashariki.
Naona mpaka wenzetu wanaomfahamu Alikiba hawakutaka kupitwa.
Naambia na mdogo wake anafunga ndoa pia.
Jumapili navyosikia, navyosoma kwenye na watu wengine wanavyosema, na hivyo tunaombea kheri.
Okay. Haya. Hongera Alikiba.
Sana, hongera zake.
Na channel ya sinema zetu ilikuletea mubashara.
Unaambiwa ndoa ni ibada.
Yeah, muhimu sana.
Yeah.
Ibada muhimu.
Yeah.
Wengine wanasema sacrament.
Karibu katika kiwanja cha Amani.
Haya, tutapita kidogo katika kurasa za magazeti kuangalia mambo gani yamepewa uzito, lakini nikukumbushe tu jana tulizungumza kwa ufupi kuhusiana na rais mpya wa Cuba,
Cuba. Ndio.
Raul Castro, ambaye ni rais anayetengeneza historia.
Ndio.
Rais anayeondoka ni Raul Castro akimwachia Miguel Canel ambaye sasa ndio anatengeneza historia ya kuchukua nafasi hiyo kwa mara ya kwanza baada ya miaka karibu 60 ya nchi hiyo ndogo kwa maana ya kijiografia kutawaliwa na familia moja ya Castro.
Ndio. Canel. Ndio. Ndio.
So tutalizungumza hili kidogo katika jicho la kiuchambuzi kwa sababu Cuba ni nchi ambayo ukizungumza hauachi kuzungumza zile harakati za ukombozi wa Afrika.
Ndio.
Unazungumza Tanzania wakati wa
Mwalimu.
kupigania uhuru.
Ndio.
Hotuba ya kwanza ya Mwalimu alipohutubia Umoja wa Mataifa kutaka uhuru, Fidel Castro alikuwa ni mtu wa kwanza kuunga mkono.
Ndio.
Lakini pia
Ni watu ambao kidogo mindset zao zilikuwa zinarandana, Ndio maana wakawa marafiki.
zilikuwa kama sawa hivi, walikuwa na common interest. Kwa Fidel Castro unamzungumzia rais mpya, lakini ukizungumza Cuba unamzungumzia Fidel Castro.
Ndio.
Rais mpya ndio huyo aliyovaa shati jeupe, anayeondoka madarakani ndio huyo aliyovaa kijeshi
Ndio. Jeupe, yeah. Na ndo yeah, ameingia kidogo yeye kiumri, ameingia kidogo amesogea. Unajua Castro aliingia kidogo bado janki yeye.
akiwa mdogo.
Bado bwa mdogo kidogo.
Lakini unamzungumzia Fidel Castro ambaye ndiye mwasisi wa taifa hilo,
Ndio, kama baba wa taifa.
kama rais ambaye amekuwa na urafiki wa karibu sana na nchi za Afrika.
Ndio.
Eduardo dos Santos amesaidiwa sana na Fidel Castro. Sasa nilikuwa najaribu kupitia historia nikijaribu kutamani kumfahamu rais mpya, lakini waandishi wanamzungumza zaidi Fidel Castro kuliko hata rais mpya aliyeingia madarakani.
Sana. Badala ya ndugu yake.
Kwa hivyo
Unasema historia huwaga haipotei. Yaani ipo tu. Na
unamwona Afrika Kusini pia alikuwa ni mtu ambaye aliwasaidia.
umeona Ndo watu ambao wanasema mindset zao zilikuwa zinatambaa pamoja, ndio
Zilikuwa zinafanana fanana hivi, Nyerere, Mandela na Fidel mwenyewe Castro.
Kina Kwame, yani watu kama
Wakati huo wa uhuru aliunga mkono hotuba ya Mheshimiwa Mwalimu wakati huo.
Mwalimu kipindi hicho.
So tutalizungumza hili baadaye kidogo na mchambuzi kuhusiana na Cuba na uhusiano wake kwa Tanzania sasa ambapo Castro wanaondoka, kina Castro hawapo, anaingia Canel.
Sawa.
Uhusiano utaendeleaje katika nchi za Afrika?
Okay.
Tutaliona hilo baadaye kidogo katika uchambuzi baada ya mapitio ya magazeti, kabla ya kwenda katika mada yetu ya siku pia, ambapo leo tutaangazia mfumo mpya wa ulipaji wa maduhuli katika mifumo ya kielektroniki ambao ni mfumo wa serikali huo.
Sawa.
Tutajifunza zaidi.
Takuwepo kusikiliza.
Utakuwepo, usibanduke.
Ndio. Sichezi mbali.
Haya, Sofia, tuende katika kurasa za magazeti.
Na katika michezo na gazeti Bingwa, na pia nina gazeti Championi, lakini pia nina gazeti Mtanzania pamoja na Nipashe.
Gazeti la Mwanaspoti ninalo hapa, Mwananchi, gazeti la Tanzania Daima, lakini pia ninalo gazeti la Hoja. Hili ni gazeti ambalo huandika habari zake kwa wiki, weekly newspaper.
Yeah, kwa wiki mara moja.
Haya.
Nikianza na gazeti la michezo, gazeti la Bingwa katika ukurasa wake wa juu inasema striker Togo amng'oa ngoma Yanga. Ni yule rasta walaita dicha, bosi Jangwani acheza kama Pele Ethiopia.
Na striker mwenyewe yo Walaita akiwa na mjumbe wa kamati ya vijana Yanga Kaisi Edwini, huyo striker anaitwa Jaco Arafat hapa katika habari picha. Messi amzuia Griezmann Baka, ukurasa wa 9. Simba wazima mgogoro mzito ndani ya gari. Isingekuwa hivyo safari hii watu wangechapana bakora Msimbazi. Na habari iko katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Bingwa. Yondani Ninja waacha gumzo Ethiopia, ukurasa wa 2. Simba waifanyia umafia Lipuli kwao, ukurasa wa 2 pia. Mfahamu mke wa Alikiba, ukurasa wa 13 wa gazeti hili la Bingwa. Nasema Mourinho amvulia kofia Pogba, ukurasa wa 10. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa, Mikwara Marcelo aanza kuatisha Bayern, amtaja Ronaldo, ukurasa wa 23. Alonso afungiwa mechi 3 na majeraha ya tibua dili la Siqueira Madrid, ukurasa wa 22. Wilshere mvurugo Arsene Wenger, ukurasa wa 23. Ubingwa wa mtia wazimu Sterling, ukurasa wa 22. FIFA yatangaza ujio mpya wa VAR, ukurasa wa 23. Na hizo ndo dondoo za habari za michezo zilizoko katika gazeti la Bingwa.
Nilivyosikia hiyo headline kwamba mfahamu mke wa Alikiba, nikahisi kwamba hizo ni juhudi za waandishi wenyewe kutafuta taarifa.
Mke wa Alikiba. Ndio.
Lakini tumezoea wasanii wengi taarifa zao hatuhangaiki kuzitafuta kwa sababu wao wenyewe wanazi expose.
Huwa zinatiririka zenyewe. Labda naweza nikajibu kwa sababu moja. Katika baadhi ya wasanii wengi, Alikiba ni mmoja wa wasanii ambaye ni msiri.
Amekuwa msiri kweli
Yani yuko very private na vitu vyake, ndio maana unaona mara nyingi huwezi kujua habari nyingi kuhusu yeye. Ni mtu mmoja mkimya hivi.
kweli. Imemsaidia?
Nafikiri ni jambo la kuiga. Kizuri iga.
Okay. Sasa kama ulishafichua unaanza kuficha.
Ndio maana sasa unapata hamu ya kupekua.
Kuanza kuficha. Lakini unaweza bila shaka.
Kuficha ni jambo zuri.
Gazeti la Mwanaspoti limeandika vigogo Yanga wateka striker, ndio ulikuwa unamzungumzia Arafat.
Ndio.
Lakini pia kuna habari nasema huyu Wenger akitoka tu Vieira anatua.
Jaco.
Habari hii ipo katika ukurasa wa 22 na 23 gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia kuna habari inasema Okwi Boko mbona fresh fresh nini? Habari hii kwa kina ndani ya gazeti la Mwanaspoti. Waarabu watano waitaka Yanga imefanyaje? Na ni hawa hapa, majina yao yameorodheshwa hapa ni Al wa Misri, Al Masri wa Misri, Raja Casablanca Morocco, alafu RS Berkane Morocco vile, alafu na USM ya Algeria. Haya ni hayo katika ukurasa wa mbele, lakini pia kuna habari inayozungumza habari ya ndoa ya Alikiba. Anasema ndoa ya Alikiba mwanzo mwisho, ukurasa wa 11. Kiungo Jangwani atia hofu, ni hofu gani? Katika ukurasa wa ndani gazeti la Mwanaspoti. Lakini ukigeuza ukurasa wa nyuma, for sale, huyu ni Pogba anauzwa, na kocha wake anasema anamuuza, na yeye mwenyewe anasema alikuwa hatumiki vizuri, yupo tayari kwa mauzo.
Okay.
Mchezaji mmoja kati ya wachezaji gari wanasema katika klabu yake.
Ndio, ni kweli.
Ni haya.
Naam, katika gazeti lingine la michezo nilonalo mikononi ni gazeti Championi na linasema Yanga yamteka Rasta wa Dicha. Milioni 623 za Yanga SC zitatumika hivi, na kwa kina iko ndani ya gazeti hili la Championi, wachezaji kujazwa manoti. Julio anasema Simba iungeni mkono Yanga. Alikiba afichua siri ya ndoa yake. Mastaa wanne waingia rada za Simba. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Championi, Pogba Mourinho wazinguana balaa. Vieira anapewa kiti cha Babu Wenger Arsenal. Klopp awaambia wachezaji wake Liva waingie uwanjani bila kuvaa nguo. Hatari. Na katika habari picha hapa kionekana Pogba akigoma kumsalimia Mourinho. Ndio ambaye ni kocha wake Faraja. Kagoma kumsalimia.
Pogba amegoma, yuko for sale tayari.
Kagoma kumsalimia. Naona Babu Wenger anachia kiti. Haya, acha tuone. Faraja kwako.
Leo Ijumaa, gazeti la Mwananchi lina kurasa 40.
Ndio.
Zito kwelikweli. Haya, Kigogo Bandari ashtakiwa kwa kumiliki mali ya shilingi bilioni 1.4. Habari kamili katika ukurasa wa 4 utaipata kwa kina katika gazeti la Mwananchi. Kidokezo kingine hapa ni Alikiba atengua kitendawili afunga ndoa ya kifahari Mombasa nchini Kenya. Nilikuwa najaribu kutafakari nyimbo zake.
Ndio.
Nyingi zingeweza kunata na tukio lenyewe, yani zinachezeka ndani ya tukio lenyewe. Hata ukianzia ule wimbo wake wa kwanza, ule wimbo maarufu wa Cinderella.
Aliimba baadhi ya nyimbo zake na nilipenda kuna request moja kutoka kwa mamake akisema ningeomba mtoto wangu aniimbie nyimbo inaitwa Kimasomaso.
Aha, nilishuhudia hiyo akiimba Kimasomaso, moja kati ya nyimbo zake mpya.
Ulishuhudia eh? Yeah. Yeah.
Haya, ACT wamwandikia spika kitaka uchunguzi maalum ripoti ya CAG. Habari kamili katika ukurasa wa pili utaipata kwa kina. Lakini pia kuna habari picha hapa ikionyesha kazi na dawa eh? Wanakijiji wa Bukene, halmashauri ya wilaya Shinyanga huko mkoani Shinyanga wakicheza ngoma huku wakilima mbele ya viongozi wa mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF waliowatembelea kwa ajili ya kujionea changamoto na mafanikio walioyapata. Ya jamii ya Wasukuma wanalima huku wakicheza. Bajeti Wizara ya Afya yapigwa panga. Habari kamili katika ukurasa wa pili utapata kwa kina, lakini pia kuna vidokezo vingine. Ndugai apigilie msumari gharama za matibabu ya Tundu Lissu. Mwanasheria ataka DC ashtakiwe kwa wadhifa wake. Na aina tano za mabosi na namna ya kuendana na utendaji wao kazini. Habari kamili katika ukurasa 27. Unaweza ukajisomea ujue ni aina gani ya mabosi ulionao, alafu unaendana nao vipi. Twende katika ukurasa wa nyuma. Mtihani mgumu kwa Yanga CAF huu hapa. Ni mtihani gani? Utaupata katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwananchi. Nikushukuru sana. Ni hayo.
Naam, mimi ni shirika gazeti Mtanzania sasa, Fikra Kinifu katika ukurasa wake wa juu, mtifuano wa bunge Makonda wahoji uhalali wa kampeni yake kwa wanawake. Profesa Kabudi akosoa, ataka faragha, mwenyewe ajibu asema aogopi kushitakiwa. Habari hiyo iko haogopi kushtakiwa. Habari hiyo katika ukurasa wa 4 kwa kina katika gazeti hili la Mtanzania. Na katika habari picha akionekana mhasibu wa mamlaka ya bandari TPA Prosper Kimaro akisindikizwa na askari katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu baada ya kukamatwa akidaiwa kujilimbikizia mali kinyume na kipato chake.
Acha uoga.
ACT yataka bunge lichunguze trilioni 1.5. Bajeti Wizara ya Afya yafyekwa. Na ndoa ya Alikiba ilivyokuwa gumzo, habari hii iko katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mtanzania. Na katika ukurasa wa michezo wa gazeti la Mtanzania, Simba waisahau Lipuli kisa Yanga. Mtibwa Sugar, Stand United, uamuzi ni wao. Na katika habari picha akionekana msanii wa Bongo Flava Ali Saleh Kiba akiwa na mkewe Amina Rikesh baada ya kufunga ndoa mjini Mombasa nchini Kenya jana. Diamond Platnumz, Nandy waomba radhi, ukurasa wa 21 wa gazeti hili la Mtanzania.
Umeomba radhi?
Wameomba radhi.
Nimemwona Nandy akitamani.
Unajua wakati mwingine kuomba radhi ni ukomavu eh?
Haya ni dawa.
Yeah.
Kivuliwa nguo unachutama.
Ukikimbia
Tutashuhudia. Tutashindwa kukutofautisha.
na mwenda wazimu. Waswahili wanasema mtu mzima akivuliwa nguo hasimami, huchutama.
Na ikibidi unakaa kabisa chini. Haya, gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, CAG aibua watumishi hewa, piga milioni 400, madai ya watumishi ALAT yafikia bilioni 9.8. Unajua ripoti ya CAG ni kubwa, kwa kila siku unaweza kuwa na jambo la kuzungumza kwa mwaka mzima.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo hiyo ni habari nyingine inayopewa uzito hapa katika gazeti la Tanzania Daima. Matibabu ya Lissu ya mtesa Spika Ndugai, habari kamili katika ukurasa wa 5. Makonda, mawaziri wa nyukana, ni Ummy, Kabudi na Makonda mwenyewe katika picha ndogo hapa anaonekana. Lakini ACT Wazalendo, bunge lichunguze upotevu wa trilioni 1.5.
Na harusi ya Alikiba yatikisa Afrika Mashariki. Na wapinzani Yanga, tuende katika ukurasa wa nyuma. Wapinzani wa Yanga CAF usipime. Kikosi cha tua kutoka Ethiopia na wadau TFF waipongeza. Ni hayo katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Wamekuja kwa shangwe jamaa. Haya. Ngorongoro Heroes matumaini kibao DRC, ndivyo ameandika gazeti la Tanzania Daima. Ni hayo kwa ufupi.
Mimi nikamilishe mapitio ya magazeti kwa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Katika ukurasa wake wa juu kabisa, nchi mfadhili matibabu ya Lissu yatajwa, ukurasa wa pili. Lakini pia katika habari picha akionekana Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizungumza na viongozi wa chama wanunuzi wa pamba pamoja na wakuu wa mkoa wa Geita, Kagera, Kigoma, Mara, Morogoro, Manyara, Mwanza na ofisini kwake bungeni mjini Dodoma. Makonda ashuhudia ajabu walotelekeza, ukurasa wa pili. Sekta binafsi Israel pamoja, ukurasa wa tatu. Na katika ukurasa wa 4, vipaumbele 12 afya afya mwaka 2018-19. Ukurasa wa 4, hoja tatu za hirisha kesi ya Nondo kortini. Na ukurasa wa 26, Jamhuri ya puuza pingamizi ya Msuya. Mhasibu kizimbani umiliki nyumba 23, habari katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Nipashe. Na tukimalizia katika ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Nipashe, Okwi Manula kuisubiri Yanga SC. Simba yashtukia wanaweza kulimwa njano dhidi ya Lipuli. Ushindi Yanga watinga bungeni. Na Abramovich akubali Sarri kumrithi Conte, ukurasa wa 30. Ni hayo katika dondoo za michezo katika gazeti hili la Nipashe
Haya, Sofia, ripoti ya CAG naweza nikasema ni kwa mara ya kwanza imetengeneza gumzo la aina yake.
ambalo kila mtu analitia mdomoni.
Kwanza kitendo cha mawaziri kutokeza na kufanya kama kujibu hivi au kutoa ufafanuzi, lakini pia ubishi wa kimahesabu ambao unaendelea sasa.
Ndio.
Zitto Kabwe akiibua hoja kadhaa ambazo anataka ziangaliwe kwa kina, lakini pia ulisoma spika akitaka bunge lifanye uchunguzi wa trilioni 1.5, lakini mwenezi wa CCM Polepole anasema ni uzushi.
Ndio, na katika habari nilisoma pia wamemwandikia barua spika. Uchunguzi ndio. 5. Ndio, na aliyesema hayo toka jana.
Anasema ufundi wa kukokotoa hesabu umempiga chenga Zitto, na gazeti la Hoja likasema mpuuzeni Zitto ni mzushi. Hiyo ni kauli ya Polepole, amuita mpotoshaji wa takwimu. Sasa takwimu zilizopotoshwa ni za CAG, sina hakika kwa anayokosolewa ni CAG au ni Zitto.
Okay.
Haya, tuone hatua zitakazochukuliwa. Serikali sasa ya watega wanaodai katiba mpya, limeandika pia gazeti la Hoja. Ufisadi wa mabilioni, Chadema kala moto. Ni hayo. Na katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Hoja, Yanga yarejea ilichokifanya mwaka 2016, yajihakikishia kulamba katika funga na fungwa semi kitita cha shilingi milioni 600. Safi. Kindumbwendumbwe cha 8 bora zilizofuzu makundi kuvurumishwa Mei 4. Ni hayo katika gazeti la Hoja, na nami nimefikia mwisho wa mapitio ya magazeti niliokuwa nayo. Gazeti la Hoja ambalo huandika habari kwa wiki, Mwanaspoti gazeti linaloandika habari za kimichezo, Mwananchi na gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi tumefikia mwisho wa mapitio ya magazeti, tukiangazia hasa habari ambazo zimepewa uzito katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma, na nafasi ya kupita kwa undani zaidi. Leo pamoja na mambo mengine tutakayozungumza hapa studio ni pamoja na kuangazia hatua mpya ya kihistoria katika kisiwa cha Cuba baada ya kupata rais mpya na anayetoka nje ya familia ya Castro ambao wametawala taifa hilo kwa zaidi ya miaka 60. Tutaliangalia hilo katika jicho la kiuchambuzi kidogo, kuangalia uhusiano wa Cuba na nchi za Afrika na hasa Tanzania utaendelea baada ya familia ya Castro kuondoka katika nafasi hiyo. Bila shaka huyu bwana anatajwa kama mtiifu, mnyoofu, mpole.
Tumesikia sifa nyingi nyingi.
Nzuri nzuri.
Amesimamia itikadi, yani ana itikadi imara yani.
Kwa hiyo wachambuzi wa mambo wanasema huenda mahusiano ya Cuba na nchi za Afrika yakaendelea. Na kumbuka Cuba walituma wakati ule changamoto ya Ebola, walituma madaktari wa ziada 300 katika nchi zilizoathirika kuonyesha uhusiano mzuri wa taifa hilo na nchi za Afrika.
Okay, yakazidi kuimarika. Ndio.
So haya tutazungumza baadaye kidogo katika jicho la kiuchambuzi kwa ufupi, lakini baadaye pia tutazungumzia mfumo wa ukusanyaji wa fedha za umma unaitwa GEPG, Government Electronic Payment Gateway. Huu ni mfumo ambao ulianza Julai 1, 2017 na sasa tuangalia taasisi gani ambazo zimo ndani ya mfumo huo zinautumia, lakini pia mafanikio, maanake 2017 kitambo kidogo,
Mwaka jana. Tumia hiyo. 2017 wamesema Novemba ama wamesema Julai.
Julai.
Ah, okay.
Tunasogea karibu mwaka sasa.
Yeah.
Leo zimebakia miezi michache.
Tumebakisha panapo majaliwa. Tunamaliza huu mwezi, tuna siku kama 9 mbele.
Aha. Naam, kwa hivyo tutaangazia pia lengo lake lilikuwa nini, lakini hatua gani ambazo zimefikiwa kwa maana ya mafanikio au na changamoto ambazo zimepitiwa katika mfumo huu. Hayo ni ya baadaye katika mada ya siku ndani ya Morning Trumpet. Sofia.